Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya Wasai Sinai Kwaya. Yes. Makofi kwa ajili ya watumishi wa Bwana wanaotuombea kwamba Mungu atupiganie, Mungu atutetee. Tumeshinda nini kuwapigia makofi? Weka makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hapo. Vigelegele kwa ajili yao. Aha. Umeona hiyo? Aha. Yes. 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 Sasa unaruhusiwa kuja kucheza hapa. Aha. Mikono namna hii. Unganisha mikono namna hii.
Wapi makofi na vigelegele?
Sha, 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 sha. Sijasikia vigelegele kwa Yesu.
Wakina mama vigelegele havitoshi bado.
Tena kwa Yesu ya shangwe mengi. Chapia Yesu makofi mengi mengi mengi. Haleluya. Mtu wa Magomeni na kusalimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Kama uko na hizi kwenye kwapa, chapia Yesu makofi mengi tena. Haleluya. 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 Bwana Yesu na asifiwe sana. Yangu sana kuwepo mbele yako siku ya leo. Huenda kuna mwingine anashangaa, jamani, mdada tena na wadada wanaokoka. Haleluya. Okoka, haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu tena kama unabarikiwa na hilo. Amen, amen, amen. Amen. Kwa muda mchache tunakusikia maneno ya Mungu ya uzima. Nisikucheleweshe kupika na kujiandaa kwenye ibada. Sema amin.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Martha Oscar, ni mwanafunzi wa Muhimbili na kwa sasa niko hapa Magomeni. Chapia Yesu makofi tena. Shangilia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Basi bila kupoteza muda tuende kujifunza maneno ya Mungu ya uzima ambayo atatuongoza siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Basi bila kupoteza muda nitasoma kitabu cha kile cha Luka sura ya 8. Sura ya 8 kuanzia mstari ule wa kuanzia mstari wa 26.
Yes.
Mwenye Biblia unaweza ukafungua tu tukasoma pamoja. Nami nitasoma. Inasema hivi: Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea mji wa Galilaya.
Yes. Yes.
Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja. Nitarudia. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
Yes.
Sema mwenye pepo.
Mwenye pepo.
Sema mwenye pepo.
Mwenye pepo.
Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu akapiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amewaamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi. Sema jeshi.
Jeshi.
Sema jeshi.
Jeshi.
Kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha milimani. Wakamsihi awape ruhusa ya kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Sema wakafa maji. Sema wakafa maji.
Wakafa maji. Wakafa maji.
Wachungaji walipoona lilotokea wakakimbia, wakaieneza habari mjini na shambani. Mstari wa 35 na mwisho unasema, watu wakatoka kwenda kuliona lilotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Chapia Yesu makofi ya utukufu tena. Haleluya. Naenda kusoma, nitaruka kidogo, nitaendelea mstari wa 43.
Yes.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote na kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Aha. Ndio. Yes.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Sema nguvu zimenitoka.
Nguvu zimenitoka.
Sema tena nguvu zimenitoka.
Nguvu zimenitoka.
Yule mwanamke alipoona kuwa hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi ya shangwe. Makofi ya utukufu kwa Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Tena mtu wa Magomeni alikuwa mwanzo na akili zake timamu, Alikuwa anavaa nguo vizuri, alikuwa ni mtu mwenye heshima zake Bwana.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana hapo.
Amen.
Tunaelewana hapo watoto wa Bwana?
Ndio.
Lakini baada ya pepo kumwingia tu, yule mtu akaanza kutembea bila nguo.
Sawa. Ehe.
Bila nguo. Shetani ni mjinga, anapokuingia katika maisha yako anakufanya ukose heshima yako tena.
Ndio.
Unakuta baba mtu mzima anavaa koti kubwa na suti, lakini anapotoka baa amelewa, anarusha nyumbani kwake na mkokoteni.
Ehe.
Inatia huzuni sana. Ni mheshimiwa kazini kwake, lakini akifika baa kilewa cha kali anarudi nyumbani kwake bila nguo.
Ndio. Sawa. Sawa.
Nini? Shetani anaingia na kufanya unakuwa hauheshimiki tena. Bwana asifiwe sana. Lakini licha ya kuwa yule mtu alikuwa hana nguo, inasema kwamba hakukaa nyumbani kwake siku nyingi, ila alikuwa makaburini tu. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hata ndugu zake walimshindwa, rafiki zake walimshindwa, jamaa zake walimshindwa. Haleluya hapo. Hebu sikia nikwambie, hao rafiki zako ambao uko nao leo, unaona ni marafiki zako sana. Kuna siku moja tu ambapo utapata tatizo, utapata changamoto, wao watakukimbia, watakukimbia, hawatakuwa na wewe tena, watakuacha makaburini peke yako, watakuacha makaburini peke yako. Kafe kabisa huko. Haleluya. Wale ndugu zake ambao alikuwa anawasaidia yamkini alipokuwa na akili zake timamu, alipokuwa akifanya kazi anapata fedha, wao alikuwa anawasaidia, anaenda nao kunywa pombe. Lakini siku ilipofika akili zake zilipokuwa sio sawa, walimtupa makaburini. Na wewe nakwambia mkazi wa Magomeni, hao ambao unawakumbatia wanakufanya usimtake Yesu, kuna siku moja tu ambapo siku ya kilio chako watakutupa makaburini. Haleluya. Watakuwa karibu tena. Sema amina mtoto wa Bwana. Sema amina mtoto wa Bwana. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya. Yes. Asante. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini kwa huruma zake Yesu alipokuwa akipita mahali pale, pepo anamjua Yesu. Mapepo yanamjua Yesu, yanamjua Yesu mapepo. Yalipoona kwamba hey, nini hiki tena kimeingia, wakakimbia mahali pale, wakasema tunakusihi Yesu mwana wa Mungu, usitutese, usitutese Yesu, Bwana usitutese. Haleluya. Na yule mtu akuwa na pepo moja, unawezekana mama yangu uko mahali una pepo la uzinzi, una pepo la uongo, una pepo la ulevi. Shetani hana huruma, hakuachii pepo moja tu, anaweza kukupa jeshi mtu mmoja ya kukutesa. Hana huruma na maisha yako, hana huruma na maisha yako, hana huruma na maisha yako. Wali yule mtu alisumbuliwa na jeshi. Jeshi sio mtu mmoja, jeshi sio watu wawili, jeshi sio watu watatu, ni watu zaidi ya 100 hapo. Tukiongea jeshi kamanda, tunaongea watu zaidi ya 100, tunaongea watu zaidi ya 100.
Ndio. Sawa.
Mtu mmoja anasumbuliwa na pepo zaidi ya 100. Dhambi ilivyo leo mama yangu, unakuta dada mdogo wa miaka 25 upo kama mama wa miaka 40. Nini mwanangu nikwambie, hiyo ni madhara ya dhambi yako. Unakuta pombe,
Amen.
unapita mtaani kushuhudia, unamsalimia dada, dada, Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona nimsalimia shikamoo, sijui nini, amezeeka. Dhambi inazeesha Bwana. Mdada mdogo wa miaka 15, hebu niambie, unakunywa pombe lita 3, utabaki sawa wewe? Mtoto mdogo wa miaka 16, una wanaume 6 wewe mwenyewe, utabaki sawa wewe?
Hapana.
Dhambi na asili ya kukuzeesha. Mwambie mwenzako dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi inazeesha.
Dhambi inazeesha.
Dhambi inazeesha.
Dhambi inazeesha.
Unazeeka kabla ya wakati wako. Haya ni mara moja, mwachieni huyu mtu mwende kwa wale nguruwe. Leo Yesu yuko mahali hapa. Leo Yesu yuko mahali hapa. Waliokutesa, waliokutesa, waliokutia maisha yako, wapelekwe kuzimu, wapelekwe kuzimu, watupe kwa wale nguruwe. Haleluya. Alafu sasa wale nguruwe nao walivyojua pepo ni wabaya, pepo ni wachafu, wakasema hatutaki mapepo sisi, wakaamua bora kwenda kufa baharini kuliko kukaa na mapepo. Na kushangaa mwanangu, kama nguruwe yuko tayari kukaa na mapepo, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Pepo ni wabaya, pepo ni wachafu, wakasema hatutaki mapepo sisi, wakaamua bora kwenda kufa baharini kuliko kukaa na mapepo. Na kushangaa mwanangu, Tena kuna watu ukiwafuata, mtu amepagawa pepo mashuleni tunaonaga sana, amepagawa pepo, unamshika muombea, sema sisi hatuombewagi mapepo, ila tunayasomea. Unabembeleza pepo, unalibembeleza eti oh, wewe fulani unatoka wapi? Basi tunakuomba umwache. Hapa hakuna kumwacha, ni kwa Yesu. Fungua maisha yako. Sema amina hapa watoto wa Bwana. Sema amina tena kubwa. Ushuhuda mmoja, palikuwa pana familia, baba mwana mtoto wao mmoja wa kike, akati yuko mdogo kabisa, wakaamua kumpeleka kijijini kwa bibi yake.
Ndio. Sawa.
Sema kijijini kwa bibi yake.
Kijijini kwa bibi yake.
Wakati wale wazazi wako bize na kazi, mtoto yuko kijijini kwa bibi analelewa huko. Kumbe yule bibi mwanangu alikuwa ni mchawi, mchawi wa kijiji.
Mchawi.
Bibi baada ya kuona mjukuu akasema, yes, hili hapa mikoba yangu ya uchawi tayari nimempata mtu wa kumrithisha wakati bado mdogo kabisa.
Yes.
Sasa palikuwa na mkutano kama huu, watumishi wa Bwana, mkutano wa walokole kama hivi, watoto wa Bwana. Ndipo ambapo yule mtoto likapagawa. Mtoto anapagawa, mtoto mdogo kabisa wa form 2. Pepo linapagawa, anashikwa na pepo kwenye chumba cha maombi, anaombewa, anaongea vitu vya ajabu mtoto, anaongea vitu vya ajabu mtoto. Ngoja nikwambie, shetani ni mbaya sana, shetani ni mbaya sana. Unapomkataa shetani, unapomkataa shetani, unaweka maisha yako salama. Haleluya, haleluya. Sema amina watoto wa Bwana. Haleluya. Basi yule mtoto akaanza kusema kwamba mimi toka niko mdogo, toka niko darasa la 3 mimi ni mchawi, toka darasa la 3 mimi ni mchawi. Mwanangu anamshaga usiku, kutoka usiku na ungo, katoto kadogo mwanangu, kutoka usiku na ungo, katoto kadogo kala 3, anatembea usiku kama kachawi. Hey. Mtoto anaendelea kusema kwamba tena huko tulipokuwa tulikuwa tunatumwa kusababisha ajali barabarani. Sikia nikwambie mtu wa Bwana, kama hauna Yesu hauna ulinzi dhidi ya ajali. Kuna ajali za njiani ambazo shetani anasababisha, anaona maji yetu analeta. Kama hauna Yesu ndani yako utakufa kwa ajali, utakufa kwa ajali. Yesu ndo mlinzi wetu. Jana nilikuwa nawaambia kwamba wewe unang'ang'ania kailizi lako na kashika hapa hivi. Hiyo ilizi ukisahau nyumbani kina kulinda nini? Yesu ni mlinzi wetu, tutatembea naye kila mahali. Ukiwa kwenye gari unasema oh Yesu nilinde, oh Yesu nitetee, Yesu nifunike, unafika salama, unafika salama. Sasa kusema kwamba amen, amen, amen. Yule mtoto akaendelea kusema kwamba tukisababisha ajali njiani, tukisababisha ajali watu wakifa, watu wakifa, watu wakifa. Kuna wengine ambao miili yao tunaichukua hapo hapo, tunaacha migomba tu hapo. Kwa hiyo ukija hapo kuchukua mwili wa ndugu yako, wewe unachukua mgomba. Ndugu yako amemchukua tayari, ndugu yako amemchukua tayari, wamemweka tayari wanakojua wao. Na kuna wengine kama wakiwahi kwenda kumzika wanakuja usiku, wanakuja usiku kabla hajachacha, kabla hajachacha. Unakuta mtu ulimzika jana vizuri, mkija kesho jeneza limetitia, kaburi lake limetitia nini? Wajanja walikuja usiku tayari wakatoa ule mwili wa ule mtu. Haleluya.
Amen.
Sikia tu ngoja nikwambie. Mtoto anaendelea kusema kwamba kakuta mtu ulimzika jana vizuri, mkija kesho jeneza limetitia, kaburi lake limetitia nini? Wajanja walikuja usiku tayari wakatoa ule mwili wa ule mtu. Haleluya.
Amen.
Sikia tu ngoja nikwambie. Mtoto anaendelea kusema kwamba katoto kadogo ka form 2 kanasema kwamba hivi tunawachukua watu na bibi usiku saa 8, tunakaa mahali pamoja, tunazunguka wale watu hapo, tunaanza kuwakatakata viungo vyao. Viungo vya kwanza kabisa wanatoa sehemu za siri. Wakishazitoa zile chuja mafuta. Wanachuja mafuta. Sikwambii usitumie mafuta, lakini yale mafuta kuna sehemu wanayapeleka. Ukitaka kujua peleka hapo nifuate baadaye nitakwambia. Yale mafuta kuna sehemu yanaenda. Alafu hatua ya pili wanakata baadhi ya sehemu zilizonona, wanatoa sadaka. Alafu sasa za tatu wanakula wao wenyewe. Wanakula wao wenyewe. Siri ni moja kwamba yule mtu hatakiwi kubaki hata kipande. Moto tu unawaka. Moto maana moto ni nyumba ya mtu aliyekuwa. Wenzangu na mimi ambaye hauna Yesu sasa, ehe. Ehe, unakuta wewe umelala chali, mume wako yuko chali, watoto wako chali, wao wanaingia tena fungo yao kubwa, wanaingia kupitia makalio, wakiingia kufika mahali pale wanakukuta umelala bwana, hauna Yesu ndani, wanasema hapa hapa.
Yes.
Wanacheza na wewe.
Haya mama, kula mama, kula mama. Unaamka asubuhi, oh, leo nimeota tu nipo kwenye sherehe, kwenye harusi, tumekula mapaja ya kuku, tumekula viazi, tumekula pilau. Oh, sio viazi, sio pilau hilo, ulikuwa unakula nyama za watu. Lakini ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie siku ya leo, nilivyokuambia, ukiwa na Yesu ndani yako, wanapokuja tu. Haleluya. Lakini habari njema ni kwamba, habari njema ni kwamba Yesu peke yake anaweza kukomesha hiyo hali. Yesu kukomesha hiyo hali. Ukimpokea Yesu leo, hao wanaokuja kwako usiku hawatakuona tena, wataona moto. Leo sema fire.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Salama yako ni Yesu tu. Salama yako ni Yesu tu.
Amen.
Unapomkataa Yesu utakuwa nyama za watu. Unapomkataa Yesu utaolewa na majini, utazaa na majini. Wewe kuota ndoto kwamba uko na mwanaume, uko unaonyesha mtoto yoyote yule, uko neema ya Yesu mahali hapa jioni ya leo. Uko neema ya Yesu jioni ya leo. Haleluya. Amen. Yes. Amen. Na kuna kile kitabu nilisoma tena, palikuwa na yule mwanamke aliyetoka damu kwa miaka mingi sana, mingi sana. Yule mwanamke miaka 12 sio mchezo. 12 sio, wanawake wanaelewa. Siku 5 tu ni shai, mtu anatoka na miaka 12. Haleluya. Sasa bila kukata tena, akaanza kunuka. Yamkini mume wake akawa kuanza kumtenga, akamfungia kwenye kachumba, akawa anampa chakula. Haya, shika chakula, shika chakula, kula chakula chako hicho hapo. Anamfungia, wamemtenga kabisa. Ndugu zake wamemtenga, watoto wamemtenga, wamemkataa. Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, marafiki uliokuwa nao hao ni wakati huu tu una furaha. Na kuku mweusi, jiulize mpendwa, kwa nini hawaagizaji matembele? Kwa nini hawaagizi mchicha? Hawaagizi mchicha? Sema mama, sema mama. Ukienda kwa mganga atakuagiza kuku ili kukuabisha kama ni uchawi kweli. Kalete kuku mweusi, kalete mbuzi mwekundu. Basi ukitoka hapo unachachawa, unapagawa kuku mweusi kwa mganga. Hakuna hicho swala. Mganga ukifika pale, oh, anakata miguu, anakuzungushia, anaambia mke wake, mama, mama, wajinga ndio wali wao, kuna kitoweo hicho huko ndani. Haleluya. Basi bwana mganga akapokea vile vitu, akasema nitaenda mwenyewe kufanya dawa humo ndani na nitalala. Nyumba ya mganga kama mnavyojua waganga nyumba zao ni za nyasi tu, vibanda. Hawana hata maendeleo. Haleluya.
Amen.
Hawana hata maendeleo yoyote yale. Basi mganga akatoka cha, mganga anaenda kwenye nyumba mjengo, ametoka kwenye kibanda chake na kwenye mjengo mkubwa wa kijiji kwenda kulala. Haleluya.
Amen.
Mganga akafika pale pap usiku akachukua bidhaa vyake, cha cha, anazungusha wa, anazungusha wa, akasema sasa tayari, ngoja nilale sasa, mizimu inanizunguka inanilinda. Ngoja nikwambie mwanangu, mganga anafika usiku, ilikuwa usiku pa mganga wa kumchukua akiwa amelala, walimchukua kwa anajiona mwenyewe, mimi hapa nachukuliwa, nachukuliwa. Mganga mzima anaona, mganga analima na akili zake timamu kabisa. Mganga akalima eka za kutosha. Mganga aliporudi hakurudi tena pale ndani, alilala ndani, mlango umefungwa, akaacha mlango umefungwa kwa ndani, yeye yuko nje. Akarudi kwake moja kwa moja, akamwambia tu msije tena, msije tena, msije tena kwangu, sitaki kuona tena mtu tena hapa. Haleluya. Haleluya. Basi watu wakasema basi tutatafuta mteja tuuze nyumba yetu. Maisha yetu yatakuwa ni ya lodge kila siku. Lakini ashukuriwe Yesu ambapo siku moja wakapita kwenye mkutano wa walokole kama huu, wakapita wakamwona mtu anafundisha, mtu anahubiri maneno ya Yesu, anasema Yesu ni uzima wetu, hakuna uchawi juu ya Yesu, hakuna uganga juu ya Yesu. Akasema tena, haleluya.
Amen.
Yule mhubiri akawa hivi, wachawi wote kwa Yesu ni kama mende tu, siafu tu, kunguni tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na mimi nasema leo kwa jina la Yesu, wachawi wa Magomeni ni kama mende, kunguni, siafu. Tunawakamia mende, kunguni, siafu. Najua kuna mtu amesema moyoni mwake, yani huyu dada hamjui yule bibi fulani. Mwambie na yeye bibi fulani kama ni mchawi ni mende. Yule mtumishi akasema, mtumishi, mtumishi, naomba unisikilize. Na nyumba nimenunua mtumishi, silali kwa amani hata, silali kwa amani hata. Kuna watu wanakuja usiku wanachukua na kunilimisha mtumishi, naomba ukaiombea ile nyumba. Akasema twende, Yesu tuliye naye anaweza kufanya ulinzi. Akasema hapana pastor. Hapana. Nenda wewe kwanza ukalale mule ndani, ufanye mambo mule mule ndani, alafu Sasa ile nyumba siitaki tena. Ukiona ile mambo yameisha kwenye ile nyumba, inakuwa ya kwako. Haleluya. Basi akasema sawa, haina shida, ngoja niende. Haleluya. Tuliona Yesu Bwana, tunajiamini tu, sawa, ngoja twende, hakuna shida yoyote. Yesu yeye Baba tunamjua, atatulinda tena. Haleluya.
Amen.
Basi akafika pale, oh, pastor akala vizuri, akashiba, akasema tu maneno machache, Yesu naomba unilinde, akija mtu humu ndani mwache aje, lakini sitaki atoke.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamaliza, hajaongea sana. Akamaliza, pastor akaenda kulala. 4 4 4. Kama kawaida saa 8 wale wazee wa ile nyumba wakaanza kuja na fungu yao kubwa ni cha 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 cha, wakafanikiwa kuingia tena. Walivyoingia wanafika pale kitandani, wanaona moto unawaka kitandani. Hey. Wanakuta kuna moto, kuna moto pale saa 8 moto unawaka, wale kugusa shoti. Haleluya. Saa 9 shoti tu.
Wewe. Aya.
Saa 10 oh, akasema hapa basi mpaka kuja tuko hapa tuondoke, leo tumeingia cha kike.
Ndio.
Basi wanaondoka kwenye kona za nyumba, hapo ndio sehemu yao kwenye kona, wanafika cha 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 shoti. Haleluya. Basi alisema kwamba hivi, wache waje, wache waje, lakini hakuna kuondoka. Haleluya. Haleluya. Napenda Yesu sana Bwana. Ukiomba tu asante, lolote muomba inakuwa kama mlivyotaka.
Ndio.
Watu wakaingia kutoka. Hey, akasema labda mimi sijakaa vizuri. Mama fulani, hebu nenda wewe. Nenda wewe. Haina shida. Mimi ndo machakala chakala. Hey, cha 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 shoti.
Aya.
Haleluya. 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 Tunamjua Yesu tunayemsema. Tunamjua Yesu tunayemsema. Yesu tunayemhubiri. Hajaribiwi na wachawi. Hajaribiwi na majini. Bwana tena hapo. Amina. Haleluya. Mchungaji usiku akajisikia kwenda kukojoa. Anaamka anatoka. Hao watu wanahangaika. Akawaacha akaenda zake kukojoa. Akarudi akawaangalia. Wale wakahisi kwamba walakini macho yule pasta waone. Akawaangalia, akapita akaenda kulala ndani tena. Yule chuma enda kulala ndani tena. Hiyo ni saa 11. Wale wanahangaika. Kila akienda cha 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 shoti. Haleluya. Saa 12 pasta anaamka zake saa 4. Watu wamehangaika pale. Tena wako uchi wa mnyama, watu wazima kabisa. Akamwambia hivi, principle ni moja. Wale walikuwa ni wachawi tu. Wale walikuwa ni wachawi wa hicho kijiji. Walipanga kutesa watu wa ile nyumba. Hawakutaka nyumba kae mtu yoyote. Akamwambia sasa dawa ni moja. Mtaamua kuokoka au mtakufa kabisa.
Yes.
Haleluya. Na mimi nakutangazia mchawi ndio kwenye mkutano. Kama kwenye mkutano huu kuna mchawi, nakupa option hizo mbili tu. Utachagua moja uokoke au tukakuzike.
Ndio.
Tena shaka.
Yes.
Hebu fanya kitu hata basi tuone kama uchawi wako upoje. Jamani, Jumatatu umeshindwa. Basi Jumanne je? Jamani, Jumatano, Alhamisi, jamani Ijumaa, leo Jumamosi, hakika. Amen. Sasa kuchosha, simama kwa miguu yako.
Yes.
Kuja mbele kwa miguu yako. Mleta Yesu mwenye nguvu tena muujiza sana. Sogea tu mbele, sogea tu mbele. Sogea tu mbele, Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Sogea tu mbele hapo, inamisha kichwa chako chini. Inamisha kichwa chini, inamisha kichwa chako chini kabisa. Funika macho yako, inamisha kichwa chini kabisa. Sogea mbele, sogea mbele. Okay. Wala hapendi uteseke, hapendi shida zako, hapendi matatizo yako. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Yuko hapa Yesu akukupumzisha mizigo yako yote. Yamkini toka umezaliwa unateswa, unateswa, unateswa. Yuko Yesu akukutoa mizigo yako siku ya leo. Na wewe ambaye unasikia sauti hii uko nyumbani, uko nyumbani ni mdhaifu, uko nyumbani unasikia hizi habari za Yesu, unaweza tu ukainamisha kichwa chako chini kwa imani, funika macho kwa imani tu. Yesu wetu yeye yuko kila mahali, hata huko uliko atakufikia. Na wewe ambaye unaangalia YouTube, unafuatilia kwenye YouTube, neema ya Bwana iko hapo hapo ulipo, neema ya Bwana iko hapo hapo ulipo.
Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu wangu, oh, namuona Mungu wangu, namuona Baba, namuona Yesu, oh, naziona nguvu zake, oh, nauona mkono wa Mungu, oh, nauona muujiza wake, ninamuona Baba, ninamuona Yesu. Haleluya. Oh, nasikia nguvu zake Mungu.